E bana, sasa bwana tunakwenda majimboni.
Ndio.
Dakika moja samani. Nataka nisahau tena. Ah, kweli maana tukienda majimboni tuende mpaka mwisho leo.
Ndio. Leo mpaka mwisho.
Nakumbuka kitu kimoja muhimu. Jana nilipigiwa simu na waziri wa madini.
Ndio. Jana Mavunde, ndio.
Mavunde. Alikuwa ananiomba kuhudhuria, ana shughuli yake kesho. Kesho Jumamosi, eh?
Kesho Jumamosi ndio.
Na akanivuruga. Ana shughuli yake kubwa sana kesho. Kwa hiyo alikuwa ananiomba kesho niwepo pale. Amealika wahariri wa vyombo vyote vya habari Tanzania.
Wapi huko?
Ah, na kwetu kaomba uwakilishi ambao ndio wewe.
Hapo nafikiri kuna itoka imefikia mhariri wetu hapa. Mimi ameniomba kama rafiki tu.
Wewe kama ili uwepo pale.
Ameniomba bwana njoo kesho hapa Dar es Salaam.
Dodoma. Ah, okay.
Serena pale anafanya press conference kubwa ya kufunga mwaka.
Sere ndio. Ndio.
Anataka kuongelea kuhusu sekta ya madini katika hii miaka 4 ya Rais Samia. Lakini vile vile anataka kuongelea ile vision yake ile ya 2030 ile madini ni maisha na utajiri.
Na utajiri
Kesho ataka afumue kila kitu kwa mtiririko. Kwa hiyo kila kitu kila wewe bwana wewe wahariri wote,
Na atatueleza alipofikia vipi utajiri huo wote.
wahariri zaidi ya 100. Shughuli kubwa.
Shughuli kubwa hii.
Shughuli kubwa kesho.
Kwa ukaipokea mwaliko ukaupokea.
Mimi sikupokea, mimi najua kuna mhariri wetu toka ameshapewa tayari.
Ndi sawa.
Mamake mialiko imepitia TF.
Lakini huu
Imepitia ile wahariri bodi nini ya wahariri ile.
wa nani?
Kwa hiyo mimi akajua itanipita hiyo.
Akajua yeye itakupita.
Akaambia bwana
Akajua yule bwana anakusahau sana kule nani?
yeye ni ya kwa ni wahariri hiyo.
Wale kule ndio.
Mimi sio mhariri. Kwa hiyo kesho nitawawakilisha nikasikilize hapa. Kama mna swali yoyote mtanikabidhi.
Sawa.
Mimi nitauliza.
Basi jambo jema.
Kesho tukasikilize bwana Mavunde anatueleza nini kuhusu madini ni maisha na utajiri.
Na utajiri.
Maana bwana unaambiwa nilikutana naye Dodoma katika moja kitu ambacho kilinishtua sana.
Na hizi ni dakika za jioni za lala salama.
Nilimuuliza bwana vipi kuhusiana na huu utaratibu wa anza BOT kununua dhahabu. Unajua tulikuwa tununue dhahabu sisi. Mambo yalitokea mengi sana nyuma.
Ndio, kumbuka.
Akaniambia tangia tumeanza mwaka jana mwezi wa 10 kama sio wa 8. Akaniambia sasa hivi sisi ni yani tunaelekea kuwa watatu Afrika kwa kuwa na hifadhi kubwa ya dhahabu. Akaniambia je, tukifikisha miaka 5 itakuwaje? Yaani sema tunakusanya vizuri mno. Kwa kuna mengi ataongea kesho, nisimalize mimi. Ba kesho kwa ndio kwa Serena pale na bwana Mavunde pale na wahariri kutoka nchi nzima.
Kurasa za magazeti.